Mtazamaji, tuangazie hii ndoa ya Tunisia na Kenya ambapo maonyesho ya chakula na hata ujuzi wa kutumia mikono kutoka Tunisia yamezinduliwa rasmi hapa jijini Nairobi, yakikusanya pamoja biashara zinazoongozwa na wanawake kati ya mataifa ya Tunisia na Kenya kwa lengo la kukuza biashara, kubadilishana tamaduni na hata kuimarisha ujasiriamali barani Afrika. Na akizungumza wakati wa uzinduzi, balozi wa Tunisia nchini Kenya Anwar Ben Yusuf amesema maonyesho hayo yanaashiria mwanzo mpya wa ushirikiano wa kiuchumi, akibainisha kuwa Tunisia sasa inasambaza asilimia 79 mafuta ya zeituni maarufu kama olive oil yanayoangaziwa humu nchini. Madhumuni ni kupanua soko kwenye sekta ya kahawa na maua.
Not only is it the first trade fair of its kind, it has been specifically designed to showcase Tunisia's rich cultural heritage through its exceptional culinary delights and traditional craftsmanship.
There's a lot of opportunities to explore in Kenya, especially with the role of Kenya at the East African region. It's a pivotal country and it's a lead in many sectors, and we have quite similarity between Tunisia and Kenya in this regard, in the sector of agribusiness, ITC, climate change. But for these events, we focus on agri-foods, and I think there's a lot of potential that we can explore.